Chini uniwezi Samia na Kabezi.
Wewe nyumbani kwangu umepajuaje? Wanakusema woyo.
9 mwezi wa pili mwaka 2022, baada ya vuta ni kuvute za usiku wa mabingwa, sasa Peaktime Media wanafungua ukurasa rasmi wa masumbwi kwa mwaka 2022, na hii wanakuja na kubwa kuliko ya kuitwa Champion wa kitaa, pambano ambalo linalenga kuwapata mabondia nyota wa ngumi za kulipwa ambao hapo mtaani ngumi zilipozaliwa, yalipozaliwa mawe vitasa. Sasa katika maandalizi kuelekea pambano hilo, Peaktime Media wamefanya utambulisho wa mabondia hao katika maeneo ya Mbagala rangi tatu, ambapo umati na mashabiki wa masumbwi wamekusanyika kwa ajili ya kushuhudia mabondia hao wakitambiana.
Sikio tutakuwa tumsindikiza mwenetu Mohamed Kashinde, tumpe support kama wana Mbagala, tumuombee dua afanye vizuri. Ushindi wa Kashinde ni ushindi wa Mbagala, hata ushindi wa Kaoneka ni ushindi wa Mbagala, ushindi wa Remi ushindi wa Mbagala, ushindi wa box wote wa Mbagala na watu wa Mbagala. Sina mengi, mimi naahidi tufanye vizuri. Hasa hivi mimi nikipanda haraka ni uwe sitaki kumaliza na mtu, sababu watoto wanaongea sana.
Bana, kaoneka, ngoja kwanza usifanye mauaji. Watu ambao watacheza tarehe 13 amewataja kwa juu juu, lakini kuna wadau ambao wanahitaji wawaone. Wadau wa Mbagala wa hapa ambao mnajua mmefika na mtacheza tarehe 13, naomba msogee hapa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko vizuri na niko njema, nimeandaliwa vizuri sana.
Au vipi?
Yeah.
Bana, unacheza na nani? Kuna watu wengine hawajasikia huko, walikuwa wanaangalia sparring.
Bana, anacheza na mtoto mmoja anaitwa Amadi Furahisha, alikuwa JKT, sema sasa hivi kaja pro, lakini nasemaje? Mimi nitamfundisha ngumi, mimi ndo champion Mohamed Kashinde Mbagala chuma chuma.
Oya bana, mnamjua Furahisha? Oya Furahisha mnamjua? Oya, wadau wamelala. Sasa machampion ambao watapanda tarehe 13 wengine mbona mimi sijawaona? Ngoja kwanza Kashinde, wewe ndio unawajua machampion wa huku. Wengine wapo wapi? Mbona sijawaona?
Hapa kuna mwanangu na Mlisho Mzezele anacheza.
Yupo wapi? Asogee hapa. Njoo, njoo Mzezele njoo. Unaenda kutuonyesha maajabu ya aina gani siku hiyo?
Kiukweli washabiki wa ngumi na mashabiki zangu wananijua kwa sababu sio mara ya kwanza kwenda kupigana, au sio bwana? Mara kibao nishapigana na bahati nzuri sijawahi kupigwa ulingoni, labda kwenye mabonanza, lakini kwenye bondia kabla ile kazi kazi ile ulingoni sijawahi kupigwa, na natumaini kwa sababu kocha wangu Babu Ali yule pale kanisimamia vizuri, au sio bwana? Kwa hiyo kazi itakuwepo shosho. Wapenzi wa ngumi kama kawaida, Salum Zaulo wachache labda ndo wanijui, lakini wengi sana wananijua kwa sababu tushaenda Manzese, tushapiga ngumi, tumeenda viwapi huko wanapajua wenyewe, kwa sababu si hatuweki kitu kichwani, wao ndo wanatoka, kwa sababu sisi tunawapiga afu na rekodi, sisi hatuweki rekodi ile ile. Wa mpinzani wangu kazi anayo, kwa sababu sijawahi kupigwa na moto, au sio bwana?
Oya bwana, haina noma. Oya, inakuaje?
Poa poa, mambo vipi?
Kama kawaida.
Fresh.
Bana, wadau wanataka wakusikilize, unaenda kufanya nini tarehe 13 Mpo Afrika?
Mimi nipo kama kawaida katika upiganaji wangu wote, mashabiki wangu wananijua KO tu ndio kwanza au ya pili au tatu mwisho ndio.
Wewe ni KO tu.
KO tu game zangu zote.
Au sio? Wanasema usiende kutia aibu siku hiyo.
Hamna. Wasikate tamaa. Mambo yangu vile vile tu kama kawaida yangu.
Au sio?
Raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu mwisho mchezo.
Ushamaliza?
Ushamaliza.
Kwa hiyo kwenye raundi zinazofuata huko itabidi sasa ni lawama hizo.
Lawama. Haifiki raundi hizo.
Haifiki.
Haifiki.
Mapema tu watu wanaondoka.
Mapema sana.
Au sio?
Watu wanaangukaga hadi kwenye ulingo wanakuja na
wadau. Sasa ukitoka hapa wadau ukawaeleze kwamba tarehe 13 tuna
Shaambia wote na watakuja kama page wote yani.
Au sio? Bana, umetisha sana. Raundi ya ngapi tarehe 13 tunamaliza?
Raundi ya kwanza au ya pili?
Taratibu bwana.
KO hizi.
KO mbili. Bana,
Umeshuhudia wewe mwenyewe kivule.
Au sio? Niliona. Kwa hiyo unaenda kufanya maajabu zaidi ya kivule sasa.
Zaidi ya kivule baba.
Bana, watu sasa ukitoka hapa ukawape taarifa huko mtaani kwako, kuambia wadau kwamba tarehe 13 tunaenda kufanya maajabu.
Wadau wote wanajua wa Mbagala, B combination kazi kazi.
Hebu ahidi kitu hapa, umati uliokusanyika hapa, ahidi kitu.
Wanangu, tarehe 13 mje kuona kazi. Mimi Steve Mnyama.
Kama kazi sijawahi kupoteza katika michezo yangu, katika michezo yangu.
Waambie wanakutazama, waambie wanakutazama.
Kama kawaida wadau ile ile, mchaka mchaka, waga sijawahi kupoteza kwenye mchezo, ndo kama hivi yani. Raundi ya kwanza ya pili lazima alale.
Nyote mbona raundi ya kwanza ya pili?
Kama kawa sisi tunajiamini kwa sababu tumetrain mazoezi.
Au sio?
Kocha wetu anakubali kitu tunachokifanya.
Bana, ina noma sana.
Ya sana.
Bana, Mpo Afrika tunaenda kufanya nini tarehe 13?
Ya huko mawe tu mwanangu.
Huko vitasa tu.
Ya vitasa tu babu.
Mazoezi hapo?
Kama kawaida babu.
Hautoki jasho, lakini unaona wanao wanavyohangaika kule.
Shosho. Ah, hamna kawaida tu babu.
Wewe umerelax.
Ya kawaida, si unajua
Ushamaliza sasa hivi unasubiri mechi tu.
Mechi tu mwanangu hapa.
Au sio?
Ya mwendo wa mauaji yani kazi kazi.
Na wewe ndio vile vile raundi ya kwanza ya pili.
Kikubwa dua ndugu yangu.
Au sio?
Ya.
Bana, ina noma.
Poa poa.
Oa Dante. Oa Dante njoo hapa. Oa jitu refu hilo. Jitu refu kidali nini? Oa sana.
Eh bwana sana niambie.
Kama kawaida.
Eh bwana fresh.
Bana, mbona unajificha sana? Champion anajifichage bana.
Hamna kupumzika.
Huu umati huu umekusanyika kwa sababu niliwaambia leo nakuja kuwatambulishia machampion wa kitaani kwao. Sasa inakuwaje tunakuita mara mbili mara tatu hautokei? Unatupa mashaka na tarehe 13 utaingia mitini.
Hamna, ondoa wasiwasi.
Au sio?
Ondoa wasiwasi kabisa.
Bana, mazoezi ya kutosha?
Eh bwana mimi niko fit.
Mpo Afrika tunaenda kufanya maajabu, au sio?
Da. Eh bwana, in short kwamba labda sina mambo mengi, sema tu mtoto kaya kanyaga.
Au sio?
Eh, mtoto kaya kanyaga.
Na wewe ndo vile vile round fulani tunatushamaliza.
Sinaga maneno mengi.
Bana, kuna watu wanakutazama kwenye TV. Wewe mwambie jambo kwanza.
Eh bwana, ndugu zangu wa Mbagala, karibuni sana tarehe 13 Mpo Afrika. Kawaida kwamba sinaga mazungumzo mengi, sema mtoto kaya kanyaga, kazi kazi, wanangu tuko pamoja bila kuchoka.
Wanangu wa Mbagala oye! Eh bana, Mbagala huwaga hatubahatishi siku zote. Mbagala yetu ni ya vipaji. Leo tunawashukuru Smart Gin kwa kutusapoti, kutuletea changamoto kama hizi hapa. Tumekutana tena leo. Nadhani baadhi hawanijui, lakini wanaonijua wananijua. Sinaga kazi mbovu. Siku zote sinaga kazi mbovu. Nadhani mnaonaga hata kwenye TV watu tunashinda, lakini wanapewa wao. Lakini kwamba sisi tunaona kwamba sisi tunaenda kuwafundisha. Yaani kwamba ngumi kipaji kwetu. Tunataka Mbagala iwe kama Cuba. Kila utakayemgusa nakozi. Kila utakayemgusa nakozi. Karibuni sana B Combination. Hili ndio chama. Mimi ni professional coach. Professional coach, yani kwamba sibahatishi kazi zangu. Ila tu ukijiona wewe mimi unielewi, basi utabaki usinielewe. Atakayenielewa basi naomba anielewe. Ila wanangu, mmeona hiyo kazi hiyo? Hiyo kazi msikose wanangu, njoni muangalie kazi.
Mambo vipi mzee?
Shwari, nakuaje?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Naona kidali, panda juu kwanza hapa. Bana, mambo yanasemaje?
Da, mimi namshukuru Mungu asi.
Tarehe 13 tuna jambo letu pale Mpo Afrika.
Ndio.
Bana, mabondia wa huku nimeambiwa wewe ni mmoja wa wadau wakubwa na ni champion wa muda mrefu kwenye masumbwi. Mabondia ambao watapanda tarehe 13 mmewaandaaje na mnatuhakikishia mnaenda kufanya balala namna gani siku hiyo?
Mimi nakuhakikishia kwa mabondia walioandaliwa naenda kucheza tarehe 13 ambao wanaotoka Mbagala wako vizuri, kwa sababu maandalizi walioandaliwa na walimu wao imeandaliwa vizuri. Mimi mwenyewe nilipita nikawa naangalia mazingira kutokana na maandalizi walioandaliwa, naamini kabisa kwamba ushindi Mbagala atatuletea ushindi wa kibabe. Kocha msingi zaidi kwamba nawasisitiza mashabiki wa Mbagala, wakazi wa Mbagala, tuwape support ya hali ya juu kwa wale mabondia ambao wanaiwakilisha Mbagala, kwa sababu naamini kabisa kwamba Mbagala sasa hivi kama upande wa ngumi, Mbagala zinarudi ngumi tu. Wote mtakaopanda support ya kibabe, wote tuko pamoja, naamini mtafanya vizuri. Kwa nawatakia kila la heri wana Mbagala wote, tuko pamoja, dua jingi, ngumi jiwe, kazi kazi, Mbagala ngumi zimerudi.
Oya ngumi jiwe, oya kaza baridi mwanetu.
Bwana safi sana. Bwana, nipo hapa kwa niaba ya Smart Gin pamoja na Peak Media. Mimi ndiyo balozi wa haya mashindano ya Champion wa Kitaa. Nimefurahi kuona wanangu wako hapa au vipi bwana? Mimi nathamini sana vipaji. Na ndio maana nilivyopewa nafasi ya kuwa kwenye redio nikataka nitangaze kipindi cha Singeli kwa sababu Singeli imetokea mtaani. Na kuna wanetu wengi sana wako mtaani wamebadilisha maisha yao kupitia mziki wa Singeli. Kweli uongo? Huyu hapa anaitwa nani? Dogo Elisha alikuwa mtaani tu kama sisi au vipi bwana? Kipaji chake kimemfanya sasa hivi anafanya show, anapata hela na 100% ya maisha yake anaishi kwa ajili ya muziki wa Singeli au vipi wanangu? Kwa hiyo mimi naamini ndugu zetu hawa ambao pia wamezaliwa na vipaji vya ngumi, tukiwasupport, tukiwaunga mkono, kesho na kesho kutwa nao watakuwa wakubwa, watakuwa mabondia wakubwa na watapata riziki zao kupitia Kazi yao ambao wanaifanya ya kichampion. Sasa kwa sababu mimi ndio balozi wa champion wa kitaa, naomba nitoe ratiba vizuri, au vipi? Kesho ni Alhamis, tutakuwepo pale Chamazi Azam Complex, au sio bwana? Tutakuwepo pale, kuna jambo litaendelea, na Jumapili pia tutakuwepo pale Mpo Afrika. Hakuna kupoa, lazima tusapoti vya nyumbani. Wanaosema tusapoti vya nyumbani sema woyo. Halo, mdamzuka Elisha, asalimie kidogo ndugu yangu.
Eti wanangu waporo waporo na waporo wanangu waporo wanangu 26 yako inasebensa nionyeshe kama.
Haya haya haya, tukutane hapo Afrika siku hiyo tukiwashawasha tuone miguu kwanza na kupigwa. Haya, inakuwa vipi? Sasa mimi nakimbia bwana.
Hatari sana. Eh bwana, nipo na mizigo hapa kutokea Smart Gin. Muda kama huu wa jioni, jua limezama, ushafanya kazi zako, kinywaji pekee ambacho unaweza ukanywa ukatulia, koli katulia ni Smart Gin.
Yes, hayo ndio ambayo yamejiri leo Mbagala rangi tatu Dar es Salaam. Endelea kufuatilia mwendelezo wa Champion wa kitaa ili ujionee mabondia ambao wanatoka mtaani kwako. Huku ndo ngumi zilipozaliwa. Bye bye.
Watoto Uruguay chama ama champion mawe mawe atwende baria.